Mambo vipi mwana SNS, Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Jacob Medek Zedek, gentleman with the magic voice, na leo kupitia Simulizi na Sauti nataka nikuletee baadhi ya couple maarufu duniani ambazo kutokana na umaarufu wao, yani artist kwa artist ama model kwa artist ama mtu yoyote ambaye alikuwa ni maarufu back in that time till now time. Nitazungumzia baadhi ya couple ambazo zipo now current ama zile couple ambazo zilikuwepo kipindi cha nyuma zikavunjika, but tunataka tu throwback kidogo kuangalia nguvu waliokuwa nao kutokana na kuwepo kwenye relation, ushawishi waliokuwa nao kwenye jamii, lakini pia the way ambavyo kupitia couple zao waliweza kutengeneza pesa, money, mapenechenche. It's all about love, but in love and money. Unaikumbuka couple kati ya Amber Rose and 21 Savage? Hii ni moja kati ya couple ambayo ilikuwa na nguvu na ushawishi mkubwa sana, na kama tunavyofahamu 21 Savage ni rapper ambaye yupo kwenye area ya muziki wa sasa hivi na anakubalika sana kutokana na sound ambayo anayo. Huyu jamaa kwenye ngoma zake huwa hatumii nguvu kubwa sana. Yani artist ambaye ana aina yake ya uchanaji na kupitia hilo ana ushawishi mkubwa sana, ana mashabiki zake kupitia hilo. Na tunafahamu pia Amber Rose ni moja kati ya modo maarufu, lakini pia ni entrepreneur mwanadada. So kabla ya kuhook up na 21 Savage aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Kanye West kwa miaka ya nyuma sana, mwaka 2008 mpaka mwaka 2012. Akaja pia kuhook up na Wiz Khalifa mpaka kuzaa naye mtoto mmoja. Naweza kusema 21 Savage kuweza kuhook up na mwanadada Amber Rose ni moja kati ya maendeleo kwake, kwa sababu 21 Savage nguvu ya kimuziki ambayo alikuwa nayo baada ya kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Amber Rose, akazidi kwenda makilomita sana kimuziki, kwa sababu asilimia kubwa ya watu walianza kumfuatilia, hata watu ambao walikuwa wamfahamu kumuona anaikamatilia mama kama Amber Rose ambaye ni mdada, asilimia kubwa ya watu wengi sana huwa wanawish kuwa na yule mwanadada kutokana na uzuri alionao, muonekano, lakini mtu ambaye akipenda amependa kweli. Sasa alihamishia majeshi kwa 21 Savage, and 21 Savage kuwa kwenye mahusiano na Amber Rose ilikuwa na advantage kubwa sana kwake kimuziki. Tuliona baada ya hapo maarufu ulizidi kuongezeka, aliendelea kutengeza deals kibao and shows, na haikuishia hapo, akaamua kumtema huyo mwanadada. Na ukitaka kujua Amber Rose anapokuwa kwenye mahusiano kama kweli amependa amependa, basi alimpenda sana 21 Savage, kwa sababu baada ya hapo, baada tu ya 21 Savage kutangaza kwamba ametemana Amber Rose, Amber Rose kwenye baadhi ya interviews alikuwa anamzungumzia sana vizuri bwana 21 Savage na kusema kuwa though ameachana but bado anamuelewa, yani bado anampenda sana mchizi. So mchizi akaenda mitini, and now time pia tuone nguvu ya 21 Savage kwenye muziki kama ilivyokuwa zamani, kwani baada ya hapo tulikuja kumsikia kwenye kesi ambayo ilikuja kumkabili ya kukamatwa kwamba hana uraia wa Kimarekani. So hayo ndio ilikuwa maisha, but all in all unatakiwa kujua tu kwamba unatakiwa tu kufahamu kuwa mahusiano kati ya 21 Savage pamoja na Amber Rose yalikuwa ni mahusiano positive sana upande wa 21 Savage. Yani it's all about money. Huyu jamaa alijiposition vizuri sana kwenye hilo na ni nafasi ambayo aliitumia vizuri sana. Now time let's back to Blac Chyna and Rob Kardashian. Tunafahamu Blac Chyna ni model lakini pia ni social media star. Huyu ni moja kati ya watu maarufu sana hapa duniani na wamejiposition katika hilo. Sasa mwanadada Blac Chyna baada ya kuhook up na Tyga mpaka kuachana naye mwaka 2014, inaelezwa kuwa chanzo kati ya Tyga na Blac Chyna kuachana ilikuwa Tyga alikuwa na ukaribu sana na familia ya kina Kim Kardashian, and that's why ilikuwa rahisi sana kuanza kuhook up na mwanadada Kylie Jenner. Sasa Blac Chyna naye pia alijiongeza, kwani baada ya hapo akaanza kuhook up na Rob Kardashian, mwamba ama kaka anayetokea kwenye hii familia maarufu sana hapa duniani ya kina Kim Kardashian. Wanasema kuwa Blac Chyna kuwa kwenye relation pamoja na Rob Kardashian ilikuwa na advantage kubwa sana kwenye maisha ya mwanadada Blac Chyna, kwa sababu aliweza kuzaa na huyu mwamba mtoto mmoja, mtoto wa kike, and inasemekana kuwa familia ilianza kumshambulia huyu mwanadada kwa kusema amekimbilia kuzaa mapema na Rob Kardashian ili kuweza kutumia fedha zao vizuri sana. Yani kitendo cha Blac Chyna kuweza kuzaa na Rob Kardashian ilikuwa ni kwanza kuzitumia pesa ambazo familia hii inaingiza, and that's why aliamua kuzaa naye ili iwe rahisi upande wa Rob Kardashian kutoa pesa za matunzo kwa ajili ya mtoto na kuendelea kuendesha maisha ya mwanadada Blac Chyna. Kitendo cha kuhook up na Rob Kardashian, familia ambayo ilikuwa kwenye umaarufu wa juu sana kipindi hicho, ndio ilikuwa inazungumziwa sana, and Blac Chyna kujisogeza pale ikawa rahisi kwake kuendelea kujenga umaarufu wake vizuri na kutengeneza pesa kupitia umodo pamoja na michongo ambayo anaifanya kupitia social medias. And now time let's back to Meek Mill and Nicki Minaj. Unaikumbuka hii combo, unaikumbuka hii combination.
Unaikumbuka hii couple ya marapa wawili Meek Mill pamoja na Nicki Minaj? Hii ilikuwa ni couple ambao watu wengi wakaweza kudhani kuwa mwanadada Nicki Minaj baada ya kuachana Safaree angeweza kuja kuhook up na mwamba kutokea Philadelphia, Meek Mill. Na tunaweza kusema Meek Mill kuwa kwenye relationship kati yake yeye na Nicki Minaj ilikuwa na advantage kubwa sana kwake kiumaarufu pamoja na muziki pia, kwani tuliona asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa wamfahamu bwana Meek Mill kutokana na sound ya muziki ambayo anayo. Tunafahamu Meek Mill ni moja ya artist ambao ni hardcore rapper, yani ni hardcore artist. Muziki wake ni mgumu sana, hivyo asilimia kubwa ya watu sio kwamba wanamfahamu. Sasa kupitia kuwepo kwenye mahusiano kati yake yeye na Onika Nicki Minaj, ilikuwa rahisi sana asilimia ya watu wengi sana kuanza kumfuatilia bwana Meek Mill na kuanza kufuatilia muziki wake, kuanza kuhudhuria kwenye show zake. Tuliona pia alianza kuandaa concert ambazo zilikuwa ni kubwa sana na kuendelea kutengeneza pesa, mane, mapene chenji. Yote ya yote ilikuwa inachochewa na mahusiano kati yake yeye and Nicki Minaj. Kama ufahamu tu, Meek Mill ni moja kati ya artists ambao tunasema kuwa ni magangster. Yani huyu mwamba T nao amekufa bwana Nipsey Hussle, leo kusema kuwa kitendo cha Nipsey Hussle kupigwa risasi, yeye mwenyewe anaogopa kutembea peke yake akiwa kule Philadelphia ama mitaa ambayo nao time anahusu. Ni moja kati ya watu ambao inasemekana kuwa ana beef na watu wengi, yani ana mgogoro na watu wengi sana nchini Marekani. Sasa aliweza kumtumia Nicki Minaj na baada ya muda akaamua kumwacha, na inasemekana mahusiano kati yake yeye bwana Meek Mill na Nicki Minaj kuachana, chanzo ilikuwa ni kina Rick Ross pamoja na timu yake. Yani wanasema ilifikia muda bwana Meek Mill akaanza kuswitch, akaanza kulegea, yani akawa atoi company kwa washikaji zake kina Rick Ross and other artists kutokea Maybach Music, akaanza kutumia muda wake mwingi sana ku hook up na mwanadada Nicki Minaj. So all in all ilikuwa ni advantage kubwa sana kwa bwana Meek Mill kuweza kutengeneza pesa kupitia mahusiano. One more time na kusogeza kwenye couple nyingine kati ya Travis Scott na mwanadada Kylie Jenner kutokea kwenye familia ya Kardashian. Tunafahamu Kylie Jenner ni moja kati ya watu maarufu nao duniani na inafahamika kuwa huyu mwanadada ni bilionea. Mwanadada mdogo ambaye anatengeneza mkwanja mrefu sana kupitia michongo tofauti tofauti ambayo anaifanya, na pia mwanadada ni TV reality star. Sasa unaambiwa Travis Scott kuweza kuhook up na mwanadada Kylie Jenner. Kylie Jenner before Travis Scott alikuwa na hook up na Tyga, naweza kudumu naye kwa kipindi kirefu sana, then wakaja kuachana, na unaambiwa Tyga ndiye alimkuza huyu mwanadada Kylie Jenner. Yani kuna baadhi ya mambo alikuwa hajui, mambo ya kikubwa, Tyga ndo aliruhusu kumkuza Kylie Jenner. Sasa baada ya hapo Kylie Jenner akaanza kuhook up na Travis Scott, na inasemekana Travis Scott maendeleo yake ya kimuziki duniani, kufuatiliwa na watu kwa wingi, lakini pia kuendelea kuwa na ushawishi kwenye jamii kupitia muziki wake, ilitokana tu na kuwa kwenye mahusiano na huyu mwanadada maarufu sana hapa duniani Kylie Jenner. Tunaikumbuka pia hata album ya Astroworld kutokea kwa Travis Scott ilivyotoka, sapoti kubwa ya kimauzo ya hii album ilitokana na yeye kuwepo kwenye mahusiano na huyu mwanadada Kylie Jenner. Na kipindi Astroworld album inatoka, ilikuwa pia ndo album ya Queen kutokea kwa Nicki Minaj ndio ilikuwa imetoka. Sasa kuna muda Nicki Minaj akaanza kumshutumu kwamba Travis Scott demu wake Kylie Jenner anawalipa watu kupitia maduka ya kuuzia ngoma ili ngoma zake zisiweze kufanya vizuri sokoni. Yani album ya Astroworld ilikuwa na mapokezi makubwa kuliko album ya Queen, and that's why Nicki Minaj akamind Travis Scott. Travis Scott pamoja na Kylie Jenner wameanza kuhook up mwaka 2017 and tena wana mtoto mmoja, na kuna taarifa pia niwahi kukupa kupitia The Big Five kuwa Travis Scott pamoja na Kylie Jenner wanategemea kupata mtoto wao wa pili pia. Yani wana mpango wa kuongeza mtoto wa pili baada ya kupata mtoto wao wa kwanza. Couple nyingine ni ya Offset na mwanadada Cardi B. Tunafahamu mwanadada Cardi B ni moja kati ya hustlers kupitia muziki, na kabla ya kuingia kwenye muziki rasmi mpaka kuwa maarufu duniani alikuwa ni stripper kwenye makasino huko nchini Marekani. Kipindi hicho Offset alikuwa anatamba na kundi lake la Migos, kundi ambalo linaundwa na watu watatu ambao ni ndugu, Quavo, Offset pamoja na Takeoff. Unaambiwa Offset kuwa kwenye mahusiano na mwanadada Cardi B imempa mileage kubwa sana kimuziki. Siku zote makundi yanapokuwa yanafanya vizuri kimuziki huwa kila mmoja na play part kubwa, but nguvu ya mtu mmoja mmoja kuonekana akifanya kazi kama solo artist kuweza kuupushi muziki na kuwa na mapokezi makubwa ni mara chache sana, huwa ni nadra sana. Na ndio maana makundi mengi yanapovunjika, kuna baadhi ya artists huwa wanapotea kabisa, yani huwa hawaonekani kabisa kwenye game, na hii ni kutokana na kubebwa na nguvu ya kundi. Kuwepo kwenye mahusiano kati yake na mwanadada Cardi B imeweza kumpa mileage kubwa sana kimuziki. Watu wengi sana wamemjua Offset ni nani kupitia kundi la Migos. Watu wengi sana wamekuwa na mapokezi makubwa ya kazi zake huyu mwamba Baada tu ya kuhook up na mwanadada Cardi B, moja kati ya female rapper wakubwa sasa hivi duniani, moja kati ya female artist wakubwa kutokea nchini Marekani ambao wana ushawishi mkubwa sana kwenye jamii na ana mashabiki wengi day to day. Pia anafanya vizuri sana kwenye game na kupitia hili imeweza kufikia hatua mpaka kuanza kulinganishwa na mwanadada Nicki Minaj. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, it's all about love, but in love and money. So Offset kuwa kwenye mahusiano na mwanadada Cardi B imeleta advantage kubwa sana kwenye muziki wake, kwa sababu tunafahamu mwaka jana alitoa album ikasogea and maisha yanazidi kuendelea kila kukicha. Tunaona baadhi ya shows wanaanza kutokea wote na days tofauti tofauti zinatokea, na ile kutokana tu kuwa ni moja kati ya couple maarufu sana duniani for now, Cardi B and Offset. Now time hii ni familia, yani Cardi B and Offset wamebarikiwa mtoto mmoja. Money, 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 money. Unajua nilikurudisha nyuma kukupatia baadhi ya couple ambazo zilikuwepo way back. Couple kama Amber Rose and 21 Savage ambao now time haipo. Couple ya Blac Chyna and Rob Kardashian now time haipo. Meek Mill and Nicki Minaj now time haipo. And Nicki Minaj yuko na mwamba anaitwa Kenneth Petty. Travis Scott pamoja na Kylie Jenner, hii couple bado ipo, na Offset pamoja na Cardi B, hii ni couple ambayo now time bado ipo. Sasa nakusogezea couple nyingine kubwa duniani yenye ushawishi mkubwa sana hapa duniani. Hii ni couple kati ya Kim Kardashian na mwamba Kanye West. Hakuna mtu asiyefahamu unyama wa Kanye West kupitia muziki. Hakuna mtu asiyefahamu unyama wa Kanye West kupitia production. Hakuna mtu asiyefahamu unyama wa Kanye West kutengeneza pesa mpaka kuingia kwenye top 5 ya artists ambao mwaka huu 2019 ndio ameongoza, ameweza kuongoza marappers ambao wanaingiza mkwanja mrefu kupitia uwekezaji tofauti tofauti ambao wameufanya ukiachana na muziki. Kanye West is there and Kim Kardashian is there. Huyu ni mwanadada maarufu sana hapa duniani na tunafahamu couple ya Kim Kardashian, Kanye West pia imewahi kuhusishwa na masuala ya kisiasa. Wana ushikaji sana na Donald Trump, rais kutokea pale nchini Marekani. Tunafahamu pia ndo couple ambayo ilihusika hata kumtoa mwamba ASAP Rocky baada ya kupata matatizo huko Stockholm, Sweden. So tunafahamu hii ni moja kati ya couple ambayo inatengeneza mkwanja mrefu sana. Kim Kardashian ni mfanyabiashara, Kim Kardashian ni social media star, Kim Kardashian ni model, Kim Kardashian anatangaza makeup. So it's all about making money. Yani Kim Kardashian anatengeneza pesa and Kanye West anatengeneza pesa kupitia michongo tofauti tofauti. Na hii ni moja kati ya couple yenye nguvu na ushawishi mkubwa sana duniani kwenye muziki na kwenye umaarufu pia. Couple heavy kutokea nchini Marekani ni couple kati ya Beyonce na mwamba Gigolo Jay-Z. Ukizungumzia couple ambazo zinatengeneza mkwanja mrefu sana duniani for now ni couple kati ya Beyonce pamoja na Jay-Z. Ukiachana muziki ambao wanaufanya, hii ni couple ambayo imewekeza sana kwenye vitu tofauti tofauti. Tunafahamu bwana Jay-Z amewekeza kupitia Uber, Beyonce pia amehusu pale. Mwamba anamiliki Tidal, anamiliki Roc Nation, now time ameanza kuwekeza pia upande wa movie and kupitia NFL, National Football League pale nchini Marekani, now time pia anahusu. So it's all about money. Beyonce anatengeneza pesa and Jay-Z anatengeneza pesa. Ukiangalia couple kati ya Kim Kardashian, Kanye West, hizi ni couple ambazo Jay-Z kupitia muziki and Kanye West now time hawana nguvu kabisa. Yani wameshindwa kuendana na era ya muziki wa sasa hivi, and that's why wanaamua kuimarisha umaarufu wao ukiachana muziki kwenye michongo mingine. Kanye West ni producer, huyu mwingine ni mfanyabiashara. So Jay-Z yuko pale na kupitia Forbes mwaka huu 2019 ameweza kushika nafasi ya kwanza. So now time live America, let's back Africa, let's back East Africa and let's all cruise here in Tanzania, Bongoland no my say. Nataka nikurudishe nyuma kwa hapa nchini Tanzania kwa couple ambazo ziliwahi kutokea hapa nchini Tanzania na kutokana na umaarufu wa kila mmoja ilikuwa na advantage katika upande wake. Unaikumbuka couple kati ya Shilole na Nuh Mziwanda? Hii ilikuwa ni moja kati ya couple ambayo ilikuwa na ushawishi mkubwa sana hapa nchini Tanzania, na kila mmoja kuwepo kwenye mahusiano haya ilikuwa na advantage kwake, kwa sababu kila mmoja aliweza kuwa maarufu na kila mmoja aliweza kumfahamu Nuh Mziwanda ni nani, lakini pia Shilole ni nani. Shilole alikuwa ametoka kimuziki back in that time, na Nuh Mziwanda alikuwa anafanya game but nguvu yake kimuziki kwa haipo kabisa. Yani asilimia kubwa ya watu nchini Tanzania walikuwa mfahamu bwana Nuh Mziwanda ni nani, lakini baada ya kuanza kutembea na huyu mwanadada mwanamama Shilole. NGUVU yake ya kimuziki ikazidi kupanda juu, watu wakaanza kumfuatilia bwana Nuh Mziwanda ni nani, kupitia muziki wake anafanya nini na uwezo wake kimuziki ukoje. Wao ukawa ni mwanzo mzuri sana kuweza kufahamika kwa Nuh Mziwanda, lakini pia kwa Shilole kazidi kumpa mileage kwa sababu tuliona ukiachana tu kuwepo kwenye mahusiano walizidi kutengeneza deals tofauti, tulianza kuona wakipiga shows heavy. Shilole alizidi kufuatiliwa sana, Nuh Mziwanda media pia ziliendelea kumfuatilia sana. Muziki wao ulizidi pia kufuatiliwa sana. Though kwenye muziki walikuwa hawako sana makilometa, lakini kwa kuwa tayari ilikuwa ni couple ya watu maarufu tayari, ilikuwa ni rahisi kwao kuendelea kufuatiliwa. So Shilole kupitia hapo akatengeneza pesa, Nuh Mziwanda kupitia hapo akatengeneza pesa na akawa maarufu zaidi. Now time Shilole ameolewa na mwamba anaitwa Uchebe, and Nuh Mziwanda pia anaendelea na michongo yake, lakini hii ni moja kati ya couple ambayo kila mmoja imtengenezea marriage kwenye muziki wake pamoja na umaarufu pia. Hakuna mtu wa kupinga katika hilo kabisa. Haya, tujikumbushie pia couple kati ya Zari The Bosslady pamoja na Diamond Platnumz 256 and 254 combo. Hii ilikuwa ni moja kati ya couple ambayo ilikuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye jamii ya Watanzania na East Africa kiujumla, lakini pia upande wa biashara kwa Zari pamoja na Diamond Platnumz, kila mtu aweza kuplay part yake. Tunafahamu nchini Tanzania watu wengi sana walikuwa wamfahamu Zari The Bosslady, lakini baada ya kuanza kuhook up na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz akawa amemtambulisha nchini Tanzania. Watu wengi walianza kumjua Zari ni nani, na Watanzania wengi walitokea kumpenda sana Zari baada ya kugundua kuwa ni hard worker, anatengeneza pesa kupitia biashara zake and ni mfano wa kuigwa. So ukawa ni mchongo, watu wakaanza kumpenda sana, na ndio maana hata leo walivyoachana, kuna baadhi ya watu ambao wanatamani sana bwana Diamond Platnumz kuweza kurudiana na mzazi mwenza ambao amefanikiwa kupata watoto wawili. Tujikumbushe kidogo, Zari The Bosslady kuhook up na Diamond Platnumz kwa kila mmoja ilikuwa na advantage kubwa sana kibiashara. Zari aliweza kutambulika Tanzania, Diamond Platnumz aliendelea kujitanua pale Uganda, lakini upande wa deals waliendelea kupata, tunafahamu walihusu kupitia Danube. Ilifikia hatua mpaka kuweza kupata deal ya kutangaza moja kati ya mtandao wa mawasiliano hapa nchini Tanzania, na walitengeneza pesa. Haikuishia hapo, Zari The Bosslady pamoja na Diamond Platnumz waliweza kupiga pesa kupitia show ambayo Zari The Bosslady alikuwa ameshazoea kuifanya pale nchini Uganda, so akaifanyia hapa nchini Tanzania, Zari All White Party, Diamond Platnumz pamoja na Zari The Bosslady. So it was lit, ilikuwa ni love but love for money. Kila mtu alienjoy sana kwenye hii couple, yani kila mmoja alitengeneza pesa kwa namna yake. Najua mnafahamu mengi sana kupitia hii couple ya Diamond Platnumz pamoja na Zari na yapi ambayo yalitokea. Sasa nataka tu close hii chapter pia kukukumbushia moja kati ya couple ambayo iliwahi kutengeneza pesa ndefu sana kutokana tu na kuwepo kwenye mahusiano, yani star kwa star ku hook up. Unaikumbuka couple kati ya Vanessa Mdee pamoja na Mwamba Juma Jux? Moja kati ya couple ambayo ilikuwa na nguvu kubwa sana kwenye jamii ya muziki na jamii ya wapenda burudani hapa nchini Tanzania na East Africa pia. Watu wengi walimfahamu Bwana Juma Jux kupitia Vanessa Mdee, lakini pia watu wengi walimfahamu Vanessa Mdee kupitia Juma Jux. So kupitia muziki, kupitia hii couple, kila mmoja aweza kubadilishana mashabiki na kila mmoja aliweza kuongeza nguvu sana kwenye muziki wake, na watu wengi sana walizidi kuwafuatilia kwa sababu ilikuwa ni moja kati ya couple ambao ni serious. Tunafahamu Vanessa Mdee ni international artist, tunafahamu Juma Jux ni moja kati ya local artist ambao wanafanya vizuri sana na ni moja kati ya artist ambao wanapendwa sana na wadada. Kupitia kuwepo kwenye mahusiano kati ya Vanessa Mdee na Juma Jux, kila mmoja aliweza kupiga pesa sana. Unaikumbuka In Love and Money tu ambao waliweza kuifanya wao kama wapenzi, and then wakawa wanapewa push na other artists, watu wao wa karibu, so wakawa wanapiga kwenye stadium na mapokezi ya watu yakawa makubwa kwa sababu walikuwa ni watu ambao walikuwa wanapendwa. Though watu wengi wanasema kuwa bwana Juma Jux kuwepo kwenye mahusiano na Vanessa Mdee alifeli kitu kimoja tu, yani alishindwa kumtumia Vanessa Mdee kwa kuhakikisha kuwa naye anajitanua kimuziki nje ya Afrika ama ndani ya Afrika, yani kufanya vizuri Nigeria, si South Africa, kuingia kwenye nomination kubwa kama MTV, Afrima, kama tunavyomuona Vanessa Mdee, ama kufanya kazi ambazo ni international zaidi, vitu ambavyo wanasema Juma Jux alishindwa kujiongeza, yani alikuwa amejiongeza kwenye mahusiano sana kuliko kazi. Yeah, and this was for today kupitia Simulizi na Sauti SNS. One who's attracting on the mic with the non-pitch, giant man with the magic voice, Jacob Medek Zedek, Jacob underscore Medek Zedek, Jacob Maferasio. This is me and this is what God doing. Ilikuwa ni kwa leo tu, end of the story.